Ufunguzi wa shule mwezi Januari umeleta hisia mbalimbali miongoni mwa wazazi na washikadau wengine, wengi wakihisi kuwa ipo haja kurejelea kalenda hiyo ili kuhakikisha kuwa itakuwa ya kufana sio tu kwa elimu ya nchi hii bali pia kwa wanafunzi, walimu na wazazi. Wazazi wakitueleza kuwa itakuwa kibarua kigumu haswa kifedha, kwani wakati huu mgumu wa korona umewaathiri pakubwa, huku wakitarajiwa kusaka karo kwa muda wa wiki moja tu ambayo wanafunzi watakuwa likizoni kabla ya kurejea shuleni.
Lakini hii kufunguliwa January ati tarehe 4 mwezi wa January 2021, hiyo ni kazi ingine, na pesa hakuna pesa.
Tuanze afresh Januari na mitihani iwekwe kawaida katika mwezi wa 11. Kila mtoto tukirejea mwaka ujao arudi arejelee katika lile darasa alikuwa.
Kwa upande wake, mtaalamu wa elimu Peter Amunga anatueleza kuwa kalenda hii itakuwa na athari kubwa kwa wanafunzi na kuwa haina haja kuharakisha kalenda ya masomo.
Yes, we understand there's a pandemic, but this program that you've given us is too heavy for teachers. It is too heavy for schools. It is too heavy for parents even.
Aidha, aliongeza kuwa wanafunzi huhitaji mapumziko ili kuendeleza masomo ipasavyo.
You are going to interfere, you're going to have a lot of stress. We are going to see a lot of depression among learners and among teachers. And one of the things that we saw, why we as education stakeholders decided to have breaks within a school calendar, is because of what we were seeing. Our students were reaching a place, they start burning dormitories. They start demanding they want to go on half time.
Naye mbunge wa Kathiani Robert Mbui, ambaye pia yuko katika kamati ya elimu bungeni, amesema kuwa ipo haja kwa serikali kutoa fedha zitakazowezesha shule kuweka mikakati ya kuwakimu wanafunzi haswa sasa wakati wa korona kabla ya wanafunzi wote kurejea shuleni.
Even when schools were closed, there were people that were trying to maintain these schools. And now that they are open, we still have people that are running these schools. So I want to urge the government to please hasten the release of funds for our schools.
Robi Omondi, K24, saa 1.